Nimetoka kukuletea taarifa ya kijana Enock ambaye inasemekana amepigwa mpaka kufa na viongozi wa serikali za mitaa ambao walimsingizia kwamba ameiba huko Geita. Sasa hii ni video ambayo Wolper, Jacqueline Wolper mwigizaji, ameishare kupitia ukurasa wao wa Instagram, ukurasa wake namaanisha. Ameandika, du, kweli haina huruma. Hapana ise. Hapana jamani, mtu unapiga mtu kama vile mnyama kweli? Huruma ya kimungu iko wapi jamani? Utu uko wapi jamani? Hapana jamani, kukatisha uhai wa mtu, ndoto za mtu, na kubwa zaidi, haki iko wapi jamani? Mtoto wa mtu unampiga mpaka anakosa kujitetea kweli? Tunaweza kufanya matendo haya kwa watoto tuliowazaa kweli? Au ni uonevu wa aina gani kuchukua hatua ya kumpiga mtu kama vile ofisi za kisheria na haki hakuna? Moyo wangu unavuja damu kila nikisikia sauti ya huyu kijana mdogo aliyefanyiwa ukatili wa namna hii, naumia sana. Pesa, pesa ni nini kwenye haya maisha? Ni kweli tunazitafuta, lakini sio kwa staili ya kuumizana jamani. Wapo watu walizitafuta na wakazipata na waliziacha na wakatumia watu ambao hawakuwahi kutoa jasho. Mioyo ya watu iliyoumia juu ya hii inatosha kuleta malipizi juu ya wote walioshiriki kumuumiza huyu kijana mwenye ndoto na pengine kutegemewa na wazazi wake. Naomba nitoe salamu za pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, au kwa yoyote aliyeguswa na tukio hili la kinyama. Mungu atupe moyo wa uvumilivu na kuombeana katika hili. Mungu awapatie nguvu familia nzima ya Enock. Serikali, naomba hili jambo lisiishie hapa mitandaoni tu. Tunajua familia yake haiwezi kumrudisha mpendwa wao kwa maana ameshafariki, lakini tunaomba haki, hawa watu waliohusika wachukuliwe hatua kwa haraka mno. Moyo wangu unavuja damu aise. Yaani mnapata na nguvu ya kurekodi na video kabisa kweli, kwani huyo mtoto aliwashinda nini kumkanya ikiwa kama nyie watu wazima? Ah, nimeumia sana. NB kama mama nimeshindwa kuweka hivyo vipigo. Anasema kwamba ameshindwa kuweka ile clip ambayo aliyokuwa anapigwa huyo kijana. Lisikie hilo shenzi linalocheka. Da! Sasa ameshare video ya hao jamaa waliofanya hilo tukio wakiwa wanakimbia. Sasa inasemekana baada ya kuona kijana amezidiwa na hapumui tena. Comment ni nyingi sana kufuatia ukurasa wa Instagram wa Jacqueline Wolper. Mmoja kati ya wadau ameandika, asante kwa kuposti, wewe ndo msanii wa kwanza wa kuongelea haki ya huyu kijana, Mungu akupe moyo huo huo. Mtu mwingine ameandika, huyu dada yupo Sabasaba, twende tukamsapoti. Mtu mwingine ameandika, naichukia okay Tanzania, naichukia CCM, nachukia kila kitu, no reforms no election. Mtu mwingine ameandika, huruma kwa mama mzazi walai. Mtu mwingine ameandika, polisi alishafikishwa ndio maana alikuwa na pingu, so kafia na pingu mkononi, naishia hapa. Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo spidi yote ni kwa ajili ya kwenda kumuua mwenzao. Mtu mwingine ameandika, jamani inatosha, itasababisha na waliokimbia wasionekane. Mtu mwingine ameandika, alafu anayerekodi anacheka kama bwege. Mtu mwingine ameandika, leo ndo mnaona hawana huruma, kutwa mnazunguka na manguo yenu ya chama. Mtu mwingine ameandika na aliyekuwa na rekodi anacheka kabisa, angenyongwa kabisa, huyo sio mtu, atadhuru baadaye. Na kuwekea hii video hapa ya hawa jamaa ambao inasemekana wamefanya hiki kitendo na huyo aliyekuwa na rekodi ambayo ameiposti hapa Jacqueline Wolper. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media.
Mtendaji kumbe mzima.
Hili jamaa linapiga.
Wewe bino unanania changu. Wewe.